Hapa ni katika uga wa Kiendege Grounds ambapo labda alasiri ya leo tumeweza kuwa na mechi kali kabisa baina ya timu ya Hema Moja FC ambao walikuwa ni waandalizi waliokuwa wanakabana kwao na timu ya GUCHA Youth FC ambao msimu huu wameweza kuwa wazuri sana, wameweza kucheza vyema, lakini leo hii wakazidiwa na timu ya Hema Moja FC. Kwa Hema Moja FC wamesema labda ni mechi ambayo walikuwa wamejipanga sana nayo, lakini kwa GUCHA Youth FC angalau waliweza kulemewa, na kwa sasa kile ambacho kimesalia ni kwao wao kuweza kujipanga vema mbele ya mechi ambazo ziko usoni. Kumbuka kwamba watakuwa na wiki 2 za kuweza kujipanga vema, na zile dosari ambazo ziliweza kuwa katika mechi ya leo wahakikishe ya kwamba wameweza kuziangalia ndiposa waweze kumaliza au kuafikia lengo ambalo walio nao la kumaliza nambari ya kwanza katika sehemu ile ya zone ambayo wako katika ligi ya FKF Division 2. Lakini kumbuka kwamba katika jedwali la FKF Division 2 kwa sasa ni kwamba GUCHA Youth FC ambao wamekuwa juu kwa muda mrefu kwa sasa wameweza kutoshana pointi na timu ya GUCHA Stars FC ambao kwa sasa pia wao wako na 27 kama timu ya GUCHA Youth FC, na kwa goal difference bado wanatoshana kwa sasa, na labda ni jambo ambalo litafanya timu zote mbili ziweze kujituma zaidi kuliko ambavyo wameweza kuwa wakijituma, kuona kwamba timu hizi zote mbili zinazotoka katika upande ule wa eneo la Gucha, kaunti ya Kisii, angalau wameweza kusukumana mpaka dakika ya mwisho kuona yule ambaye atakaweza kutangulia katika sehemu hiyo. Kumbuka kwamba mimi ni Ndemo Steven na hapa ni Gusii Sports TV. Tutakuwa tunakuambia yote ambayo yanatendeka katika masuala ya michezo, hasa ligi hii ya FKF Division 2.